Yes, bana, mambo yameanza kuwa mengi kidogo. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limeweza kumtumia barua msanii Nay wa Mitego, na Nay bwana ameweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, na barua hii si nzuri, kwani ni barua ya kufuta wimbo ambao amewimba huu ambao unafahamika kwa jina la Nitasema, na wimbo huu bwana wamesema kwamba usiendelee kuchezwa katika maredio, ma TV, lakini pia katika vyombo vyote vya habari, kwa sababu ni wimbo ambao uko na ukakasi. Nitanukuu kile ambacho kimeandikwa katika hii barua. Taarifa za wimbo: jina la msanii Nay wa Mitego, jina la wimbo Nitasema, jina la mtunzi Chibi Beats, italea kutoka tarehe 24 mwezi wa 9 2024. Maoni ya mhakiki: wimbo huu msanii Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego umekiuka kanuni ya 25 kifungu cha 6 kipengele C na D vya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Maneno kama wanaokuja kututeka wanakuja kama polisi, polisi na mkikosea tukikosoa mnatumia polisi, na maneno mengine yanayofanana na hayo hayana ushahidi wa kuthibitisha hilo alilolisema msanii huyo. Hivyo wimbo huu umekiuka vipengele hivyo vya kanuni ya 25 kifungu cha 6. Kutokana na kanuni za BASATA, wimbo wa Nitasema umepewa daraja la KK sawa na R, kumaanisha kwamba kazi hii ya sanaa imekataliwa kutumika kwa namna yoyote ile. Angalizo, wimbo huu usiendelee kufanyiwa matangazo mabano promotion, usipigwe kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kutokana na kuwepo kwa maneno hayo yenye ukakasi. Barua hii imeweza kutumwa na Baraza la Sanaa Taifa BASATA kwa msanii Nay wa Mitego, wakimtaka aache kabisa yani wakimtaka kwamba aufute wimbo huu YouTube, kwani si wimbo mzuri, una ukakasi, lakini pia na kuvitaka vyombo vya habari viache kabisa kupromote, lakini pia hata zile media ziache kabisa kucheza wimbo huu. Umeonaje kile ambacho wamekizungumza BASATA? Je, wako sahihi kweli? Ama kwa upande wako hii barua umeitafsiri vipi? Tuachie maoni yako hapo chini.